Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Moja, nimezungumza sana swala hili la uchomaji wa vifaranga vya kuku 6400 kutoka ambao vilikuwa vinasafirishwa kuingia nchini mwetu kutoka Kenya, na tukajaribiwa kulaumiwa sana kama wizara na kama nchi wakati mwingine kwa kitendo hicho tulichokifanya. Lakini nataka niseme jambo moja tu. Sisi hapa tuko mawaziri pamoja na wizara yangu, tumeapishwa kusimamia sheria na tunatekeleza kwa misingi ya sheria iliyowekwa katika kutekeleza majukumu yetu, na kwamba hatuwezi kufanya vinginevyo, kwa sababu tukifanya vinginevyo bunge hili hili litatuuliza kwa nini tumefanya hivyo. Vifaranga hivi, sheria yetu ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 inatoa utaratibu wa namna ya kuingiza kuku pamoja na mazao yake ndani ya nchi. Lakini vile vile kuna mazuio ambayo yalitolewa kulingana na jambo hili. Sasa katika kipindi kile cha tarehe 29 mwezi wa 10 2017 tuliowakamata hao vifaranga tuliwachoma moto. Tuliwachoma moto kwa sababu tu kubwa kwamba tulikuwa na zuio ambalo tulikwisha liweka toka tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2006 kwamba kutokana na tishio la ugonjwa wa mafua ya ndege lililokuwepo duniani tulilazimika kuzuia uingizaji wa kuku pamoja na mazao yake, na tukawa tumezuia mtu yoyote kufanya hivyo. Sasa huyu ndugu aliyeingiza hao vifaranga, kwanza moja, aliingiza kinyume cha utaratibu bila kibali chochote, ilikuwa ni illegal importation. Pili, alitaka kuingiza wale kuku wakiwa hawajakaguliwa kwa namna yoyote ile kuingia ndani ya nchi ambako kungeweza kusababisha kero kubwa. Moja, kwa mfano kuku wale wangekuwa wana ugonjwa huo wa mafua ya ndege, maana yake tungeua ndege wetu wote walioko hapa nchini. Lakini vile vile mafua haya ya ndege yanaambukizwa mpaka kwa binadamu, tungeweza kuua binadamu. Sasa huwezi kuzungumza kwa urahisi jambo la vifaranga hivi kuwateketeza ukawa unazungumza kiurahisi tu kwamba unajua sijui mambo gani. Ni lazima tuchukue hatua hizo kali, kwanza kwa yule aliyefanya hivyo, kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine ambaye atafanya jambo kama hilo. Mtaji wake tumeuteketeza. Maana yake kama ana njia zingine ambazo alikuwa anatumia kuingiza vifaranga nchini hawezi kurudia tena. Lakini Watanzania watuelewe kwamba tunasimamia maslahi ya Watanzania. Kuku wakifa, biashara Tanzania imekufa ya kuku. Watanzania watakufa kwa mafua ya ndege, na sisi kama Watanzania watakufa kwa mafua ya ndege kutokana na uzembe wa wizara yangu. Na wale maaskari au watu waliokuwa wanafanya inspection, kama wasingewachoma kuku siku ile, ningewafukuza kazi wote siku hiyo hiyo.